Walipokuwa hawana eneo la kujenga zahanati, walichofanya wananchi walipeleka tu pale kila kitu, vifusi, si vitu gani, yani wakawa wameshajichagulia kwamba ndio eneo letu. Sasa baada ya hapo viongozi wa chama walivyoona kwa kuna sitofahamu. Kwa wale wananchi wakawa wanaangalia sisi eneo hata kama ni la chama na sisi ni chama chetu kimoja, tunataka tujenge tu hapa hapa. Kwa hiyo tokeo kuna sitofahamu mpaka ilifika mahala wakawa wanamfuata mwenyekiti wa CCM wa kata nyumbani kwake kwenda kumpa vitisho. Sasa ile ilipelekea wale viongozi wangu nao wa chama wa kata wakasema, basi acha tuende hivyo, kwa hakuna utaratibu ufanyika. Lakini uzuri nilichofanya sasa mimi nimewapa maelekezo tayari. Viongozi wa serikali ya kijiji wameshaandika barua ya kuomba eneo, kwa sababu chama ndio serikali. Ikionekana kwamba kuna sehemu inatakika shughuli za kijamii, waga kule makao makuu hawazuii, wanatoa, ila kifuate nini? Utaratibu wa kuomba. Kwa walipoomba, na nashukuru viongozi wa chama wa kata nao wamepitisha. Kwa wameleta sisi wilaya tukawaandikia vizuri, jambo nafikiri liko makao makuu, muda sio mrefu wanaweza kutupa ruhusa ili tuweze kujenga hicho kituo, hizo zahanati. Kwa nilikuwa naomba madiwani wote au viongozi wetu wa serikali tuwaambie wanapotaka kufanya kitu chochote kile kama ni eneo la chama, basi wafuate ule utaratibu, wasije tu wakaamua kufanya chochote kile wanajikwamisha wao wenyewe. CCM oye!